Ya, tarehe 26 siku ya Boxing Day tutakuwa na tukio kubwa la vitasa ambapo vijana wetu wa Arusha na wengine wageni wetu watafika hapa. Kwa hiyo kwanza tumefurahishwa sana na kitendo cha waandaaji kuleta pambano la vitasa mkoani Arusha. Kama ambavyo inafahamika sasa, masuala ya vitasa yamekuwa ni mambo maarufu na pia yenye mvuto mkubwa, na tuwapongeze Azam TV kwa kazi mzuri sana unaofanya katika kupromoti michezo ikiwemo mchezo wa ngumi, yani vitasa. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huu wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, tunawakaribisha sana timu ya Azam, lakini pia waandaaji wa vitasa, lakini pia mabondia wote ambao wamepangwa kuja kushiriki. Na sisi mkoa wa Arusha tunafurahi kwa sababu tunao vijana wetu ambao wataonyesha vipaji vyao wakiwemo Shabani Ndaro wa Arusha. Ni shwari na hali ya usalama ya jiji la Arusha ni shwari, na tumejipanga kwanza kuanzia Krismasi, Boxing Day na mwaka mpya kuimarisha zaidi usalama wa eneo letu, kwa sababu tutapokea wageni wengi sana. Na kama ambavyo inafahamika, jana nimetoka kupokea wageni wengi kupitia TRC. Treni ya kisasa imetia nanga na tumeletewa mabehewa 9 ambapo wastani wa watu zaidi ya 1000 walikuwepo pale. Kwa hiyo maana yake mji umefurika. Lakini wahakikishie Watanzania wote kwamba kuanzia sasa Christmas, Boxing Day na siku ya vitasa tarehe 26 na hadi sherehe zetu za mwaka mpya zitakuwa zenye usalama. Tumejipanga, makanisa yote tumepeleka ulinzi wa jeshi la polisi, makanisa yote, na watafanya hivyo kuanzia sasa mpaka mkesha wa Christmas. Lakini pia tumeweka magari, tumeongeza magari ya doria, tutakuwa tunafanya patrol. Kwa hiyo wananchi watakapoona magari mengi ya polisi, magari ya jiji la Arusha, mgambo zaidi ya 100 tumesha watrain washirikiane na polisi. Nia kubwa ni kuleta usalama wa watu. Kwa hiyo wasije wakashtuka, wasije wakadhani kwamba kuna mabadiliko. La hasha, tunataka wanaokuja Arusha katika kipindi hiki chote cha sikukuu waishi Arusha kwa usalama, waondoke Arusha kwa usalama. Na hiyo ndiyo dhamira yetu hasa, kuimarisha amani na utulivu katika mji wetu. Kwanza tumekubaliana na nimeendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara kutoongeza bei ya bidhaa, ziwe bidhaa za vyakula, bidhaa nyingine za utalii. Tusifanye hivyo, tusitumie advantage ya sikukuu hizi kupandisha bei. Lakini pia wafanyabiashara watumie fursa hizo sasa kufanya biashara na wageni wanaokuja. Kwa kufanya hivyo kutaimarisha mapato ya jiji la Arusha, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kutafanya mji wetu uchangamke kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutumie fursa hizo vizuri, lakini tuwe na uadilifu katika biashara hizo, tusidhulumiane, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, Arusha ni mji ambao una hali ya hewa mzuri, na ndio maana pia wana michezo wanapenda. Lakini pia kwa sababu ni mji wa utalii, itakumbukwa kwamba 75% ya utalii unaofanyika ndani ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 75% inafanyika ndani ya mkoa wa Arusha. Na tunachangia pato la taifa kwenye sekta ya utalii kwa 6%. Kwa hiyo 6% ya pato la taifa inatokana na utalii, na 75% ya utalii huo inatokea mkoa wa Arusha. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu na unyeti wa mkoa wa Arusha. Na tunapozungumzia mkoa wa Arusha, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Arusha ndiyo kitovu cha mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ndio maana tunawakaribisheni sana, tunakaribisha wageni, tuna matumaini kwamba fursa hii ya utalii pia hata wageni wanaokuja kwenye utalii wa kimichezo ikiwemo vitasa, tunataka pia watenge muda na wao wa mapumziko wa kwenda katika mbuga zetu. Tuna vivutio vilivyoko hapa ndani ya Arusha mjini kama mnara wa saa, tuna mlima Suye, lakini jirani zetu hapo Arusha, Arumeru, wana mbuga ya wanyama ambao ni kilomita kama 10 tu kutoka hapa, lakini ukienda Tarangire kilomita chache kutoka hapa, Ngorongoro hapo Karatu ni mwendo wa masaa 2. Kwa hiyo pia wale wanaokuja kwenye michezo pamoja na kufanya utalii wa kimichezo na wapate fursa pia ya kutembelea vivutio vyetu vilivyopo ndani ya wilaya ya Arusha, lakini pia pembezoni mwa Arusha. Ukienda hapo Karatu utaona wana michezo mbalimbali, kambi za michezo, uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza kuvuta watalii. Michezo inavuta watalii, na tunatarajia pia siku za usoni hata veteran wa klabu kubwa kubwa huko Madrid, PSG tuwaone wakija kwa ajili ya utalii wa kimichezo, kwa sababu mazingira hayo pia yapo katika mkoa wa Arusha.